Ni bado mapema, tu relax, tucheze mechi mbili zilizobakia. Nisingependa kuona, of course ni mashabiki wanaweza kuongea chochote, lakini ningewaomba kwanza tuwe calm, kwa sababu haitakuwa rahisi katika mechi mbili zilizobaki, na kila mtu, kwa sababu group liko open, kila mtu ana nafasi ya kwenda. Hata Madagascar mwenyewe ambaye yuko chini naye ana nafasi ya kwenda. Kwa hiyo tusianze kuwa machizi katika hili, tumuombe Mungu, tusubiri game mbili zilizobaki tushinde. Nimewaambia kama ambavyo nawaambia hapa watu wengine na kwamba bado tuna game mbili very important games, na wapinzani pia wana game mbili very important games. Kwa hiyo kila mtu atajaribu kuzitumia hizi game mbili zilizobaki, kwa sababu group bado liko open. Kwa hiyo nimewatahadharisha tu wawe makini, waende wakafanye juhudi, wahakikishe kwamba wanakuwa fit, wanarejea katika kikosi cha timu ya taifa kwa ajili ya kupambana kwa hizi game mbili.
Labda swali la mwisho hapa, kipindi ambacho tayari tumepata ushindi, tulikuwa tukisubiri matokeo ya Kongo, sisi wa Tanzania tulikuwa tunaungana kuomba dua mpaka pengine tukawa tunatetemeka. Hii hali ilikuwepo kwako pia, ulikuwa na hali gani? Tuliomba dua bwana.
Yes. Kwa sababu tulikuwa tunajua matokeo ya Kongo yanatoka katika ramani gani. So kupoteza kwa Kongo ni faida kwetu kwa sababu wameshindwa kwenda juu. Kama angeshinda leo yeye angekuwa na pointi 8. So ndio maana nasema group bado liko open. Hakuna mtu ambaye amefika pointi 9. Madagascar anaweza kufika pointi 9. Yoyote anaweza kwenda, group liko open. Very interesting, ni kitu kizuri. Kwa hiyo tusubirie game mbili zilizobaki.